Benjamin Mkapa, sehemu ambapo panakwenda kuchezwa mchezo mkubwa, mchezo wa kuitafuta nusu fainali Yanga dhidi ya Rivers United.
Picha.
Mbele yako ni mpinzani huyu ama mtani wa jadi kabisa, ni Simba Sports Club mwananchi mwanachama, ambapo tutazungumza naye, yeye atatugea tathmini ya mchezo ambao unakwenda kuchezwa na atazungumza kuhusiana na kile ambacho kimemkuta yeye kule nchini Morocco. Mzee, mambo yanaenda?
Da, mi fresh tu.
Nianze kusema pole ama nikwambieje?
Ah, mi niambie hongera.
Hongera ya nini?
Ah, sasa hongera tu tuliofika pale. Hasa nadhani kwa jinsi mazingira ya timu za kibongo unaenda kupangiwa kwa timu kama kubwa Wydad ambayo imeshika mkononi na kombe klabu bingwa, unaenda unatoa sare. Umeona mnaenda mpaka penati. Wewe unasema kwamba la kumwambia mtu pole, sinamwambia hongera. Ipo hivyo yani.
Msimu wa kwanza, msimu wa pili, msimu wa tatu, msimu wa nne, mnaishia robo fainali. Kweli napaswa nikwambie hongera?
Sasa inategemea na timu unazokutana nazo. Umeona, yani misimu iliyopita na saizi ni tofauti. Yaani kiufupi kwa saizi labda tuongelee tu kwamba Simba watafute tu wachezaji ambao watatufikisha nusu finali. Hawa wachezaji tulionao sidhani kama wana msaada. Yaani tutajidanganya kwamba mwakani tufike nusu finali wakati wachezaji tulionao ni robo finali. Yani ipo hivyo tu.
Kwa hiyo wewe unahisi kitu ambacho kimewafanya msivuke hatua ama msifike nusu ni kutokuwepo kwa wachezaji ambao wanastahiki?
Wachezaji sababu wachezaji ndio wanaocheza mpira. Huwezi kumlaumu kocha, huwezi kumlaumu nani. Yaani kama tu ingepewa nafasi kwamba wanawaambia kocha, bwana taja wachezaji unaowataka wewe waje hapo Simba. Simba mbona hata kombe inachukua? Yaani ipo hivyo, yani Bongo tumekaa kimchongo mchongo. Mchezaji anakuambia milioni 700, akija hapa ndo saa dogo, akija hapa ndo kama unaona kina Kapama kina nani wala wanakuja wanaondoka. Haina maana.
Lakini una mtu kama John Baleke, una mtu kama Chama, una mtu kama Saido Ntibazonkiza, una mtu kama Kibu Dennis, huwezi kujivunia hawa hawapaswi, hawa hawana uwezo kuivusha Simba kwenda nusu fainali.
Hawana uwezo huo. Wangekuwa na uwezo tungepita. Wangekuwa na uwezo tungeenda nusu finali. Ukiona mpaka tumeishia hapo, uwezo ndio umeishia pale. Tusije tukajidanganya kwamba sisi tutafika nusu finali kwa wale wachezaji waliopo saizi. Yani ipo hivyo mzee.
Lakini mchezo wako dhidi ya Wydad Casablanca, unahisi kitu gani ambacho ulikosea ama Wydad alikuzidi wapi?
Mimi nilichokosea ni hapa Taifa, hapa kwa Mkapa. Yaani laiti tungekuwa tumempiga mbili au tukampiga tatu, mbona idadi alikuwa anatoka? Yaani idadi ilibaki jina tu. Wewe mwenyewe si umeona mpira uliopigwa kule Morocco? Yaani mpaka nafika dakika 80 wachezaji wao waamini, mchezaji aenda kupiga penalti, mchezaji analia. Wanajua kabisa hapa du kinachokuta hapa sio kile ambacho tulikuwa tumekizania. Yani ipo hivyo mzee.
Yanga kwa mara ya kwanza tangu iundwe, naweza nikasema hivyo, ama kitambo kirefu, leo wanakwenda kutengeneza historia, huenda wakafika nusu fainali. Nasema huenda, kama ikitokea kama watashinda, huenda Yanga kafika nusu fainali.
Historia nani? Atashinda kwa nani? Atashinda kwa nani? Wewe unachukua maisha rahisi mjomba, kwamba umempiga mtu mbili kule kwamba naye anakuja huku anakuja kipafula pafula. Hiyo kaja amepanda ndege akatumia gharama zake anakuja anatua hapa. Wewe unakumbuka Galaxy tulimpiga ngapi kule? Tulimpiga 2-0, tukaja hapa katupiga ngapi? Si tatu. Sasa unafikiria kwamba mtu umempiga kwa mbili akija hapa atakaa tu mpige la kwanza mpige la pili alizike. Yaani mimi naombea ubaya ubaya, mimi mwana Simba. Ubaya ubaya. Yaani mimi nakwambia Yanga wakifika nusu finali sisi hatutakaa hapa, tukatafuta nchi ya kwenda kukaa. Maana kila sehemu hatutaongea chochote, tutakuwa mabubu. Mimi nataka leo kipindi cha kwanza 1-0, Yanga kapigwa moja, kipindi cha pili kaongezwa, mpira unaisha 2-2, wanaingia penalti Yanga anatoka. Yanga watoke tu.
Mathalani Yanga akaingia sasa, sio atoke, mathalani akaingia, wewe utajisikiaje?
Hawezi akaingia bwana. Wewe usianze kusema kwamba masalani Yanga ametoka, wewe utajisikiaje? Fanya Yanga ametoka.
Mbona kama Yanga unawadharau hivyo?
Sababu sinajua. Mimi najua, ndio maana nakwambia wale lazima leo watoke, wanapigwa vizuri tu hapo kwa mkaa. Mimi si nipo hapa.
Ngoja nimsikilize kidogo mwananchi, wewe unasemaje?
Kwanza nashukuru nimepata nafasi hii, maana naweza kusema ni nafasi adimu kwa Afrika, Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Nitamjibu kwenye pointi yake, anasema natujua ana haki ya kuzungumza hivyo kwa sababu sisi kwenye ile mechi yetu ya watani, Profesa Nabi ile mechi ya kuitolea sana macho, akili yake ilikuwa inamtuma kwenye nini? Kwenye zaidi ya mechi ile. Ila hawa sasa walitumia nguvu nyingi kuifunga Yanga, afu mwisho wa siku sasa wamekwenda wamerudi nyumbani. Sisi kama wana Yanga Afrika Mashariki na Kati, si ndio? Na sento ya Afrika, plani yetu sisi ni kuchukua ubingwa kombe la washindi barani Afrika.
Sisi tunawafundisha hawa jinsi ya kuingia nusu fainali. Miaka 4 suni 5 wanaishia robo fainali. Kwa lugha nyingine naweza nikazungumza hawa utumbo wao mdogo, utumbo wao hawa ni nusu, ni utumbo wao nini ni robo, hawana uwezo wa kula kilo nzima. Kwa hiyo sisi tunawafundisha kwamba jinsi ya kuingia nusu fainali. Miaka 5 su 4 wanaenda robo wanarudi, wanaenda robo. Na la pili naweza tukamshukuru rais wetu Engineer Hersi pamoja na profesa, ndio wameleta mabadiliko haya hapa. Na nyinyi Simba mnatakiwa mjifunze kupitia sisi, kwa sababu nyinyi mmeshiriki mara miaka 4
4 huwa 5.
Ngoja mimi nikuulize swali kwanza.
mmeishia robo.
Tuongeza mkozamu. Tuongeza mkozamu. Tuongeza mkozamu.
Ngoja nikuulize swali kwanza.
Zamu kwa zamu.
Huwa waambia nusu wamefika, nusu mmefika.
Fanyaje?
Nusu mmefika.
Si ndo nafika leo? Unataka nifike mara ngapi?
Utamfundisha nani hata nusu hujafika unamfundisha nani sasa?
Sasa wewe ushatoka tayari.
Eh?
Wewe ushatoka.
Hata mimi unamfundisha nini wewe hujafika? Wote tupo level sawa. Yeye ipo robo, mimi nipo robo.
Nakufundisha jinsi ya kuingia nusu leo. Nakufundisha jinsi ya kuingia nusu leo, nakufundisha miaka 4 wewe unaisha robo, nakufundisha leo jinsi ya kuingia nusu.
Sasa tunasema kwamba sisi tumefika nusu. Unaongea na timu gani?
Wewe unaamini leo Yanga hawezi kushinda?
Mimi ngoma penalti hiyo.
Penalti.
Kama wewe kule kwa Wydad.
Penalti.
Kwa nini unawadharau?
Eh?
Kwa nini unawadharau?
Ah, sasa tunaona wachezaji wa Yanga, tunaona wachezaji wa River. Yaani kiufupi yani mimi naongea tu kweli. Yaani hawa sio wakajidanganya River anakuja hapo anampiga. Sio kirahisi hivyo.
Kwa mpira ambao wamecheza kule Nigeria.
Mimi nimekupa mfano Galaxy. Tuimpiga ngapi? Kipingie Simba ni ya moto.
Historia hiyo.
Simba ni wa tumemkanda mtu mbili, kaja hapo katupiga ngapi? Sasa huyu anasemaje kwamba nusu finali?
Sawa, nipe nafasi.
Tumpe nafasi.
Mimi narudia tena. Narudia tena. Afrika Mashariki na Kati na dunia, Yanga ndo timu ya kwanza kuingia nusu fainali na kuingia fainali, na kufundisha kwa mara ya pili jinsi ya kuingia fainali. Wewe umeingia robo fainali mara 4.
Hiyo historia, hiyo subiri kwanza, wewe unaizungumza historia au ndio imeshaingia?
Historia wapi blaza? Historia ipi ninapokuambia? Historia ipi hiyo? Fanyeje? Nimekwambia vipi mpaka jioni ya leo, mpaka jioni mimi naingia nusu fainali.
Lakini mwananchi, kwa nini unajiamini? Anachokisema hapa mpinzani wako, huwezi kuhisi labda huenda mkashindwa?
Najiamini kwa sababu mimi sipigi ramli blaza. Mimi sipigi ramli.
Nani anayepiga ramli?
Anapiga ramli huyu hapo. Oh, mpaka timu fulani ishinde.
Mimi nakuuliza swali huo.
Twende nimalize basi blaza. Wote nimalize.
Sawa.
Wote nimalize.
Huo nakwambia.
Ngoja amalize.
No, wote nimalize bwana mjomba. Mimi sipigi ramli. Oh, mpaka timu fulani ishinde, si nifanye mimi tangu mimi nimeanza mashindano haya mimi napiga nje ndani, nje ndani, nje ndani, mimi napiga nje ndani. Ndio maana sipigi ramli. Wewe unapiga ramli. Oh, ma timu fulani si nani itoke Zulu.
Wewe unataka kuniambia wewe unaamini katika uchawi?
Uchawi? Mimi siamini uchawi.
Sasa lami inahusiana nini sasa hapo?
Swali zuri sana. Hiyo mimi nimezungumzia kifutibo. Maana yake nimaanisha wewe umezoea yani kutegemea mtu fulani afungwe, siko hivyo, ndio maana ramli. Au kwa lugha nyingine nakufundisha, kwa lugha nyingine nakufundisha.
Sasa mimi nakuuliza swali wewe.
Mimi tangu mashindano haya nimeanza sikutegemea mtu fulani afungwe, mtu fulani nini, Mimi nimeanza nashinda nje na ndani, nje na ndani. Na hata leo mimi leo ninavyokuambia leo, mimi nampiga hizo tatu. Kama kwa nimempiga mbili kule kwao. Hapa mimi nitashinda kumpiga nitafunga ngapi?
Kama unashinda nje ya ndani, mbona mlishindwa kutomoka kwa Al Hilal?
Kwa nini?
Kwa nini mlishindwa kutoboa kwa Al Hilal?
Shehe, usizungumzie Yanga ile, zungumzia Yanga sasa hivi baza.
Kwani Yanga ile na saizi tofauti nini?
Ina utofauti mkubwa sana. Yaani mkubwa sana.
Sasa kama utofauti upo ndio uamini kwamba hata Simba nao ni tofauti.
Yaani mkubwa sana.
Nyie mbona tumewapiga 2-2 alafu mnakuwa mnaongea hadharani.
Sasa mimi nimekupiga mara ngapi wewe ukisema hivyo?
Simba na Yanga ipi kubwa Afrika?
Afrika Yanga kubwa.
Sababu
Sababu wewe ni mimi naingia nusu finali
linki ya FIFA ya ngapi Yanga? Linki ya FIFA Yanga ngapi?
ya 20 sasa hivi.
Simba
Ya 9 sijui.
ya 9, ya 9 ya ipo unasema kubwa.
Sasa unafikiri nikiingia mimi nitaka ngapi?
Hata ukiingia kule wewe ukawa ngapi?
Huyu anaongea bei gani baza?
Yaani sikia ipo hivi. Wydad kachukua kombe mwaka jana.
Sawa.
Lakini ndo nafasi ya ngapi ya pili?
Sawa.
Al Ahly hajachukua kombe nafasi ya ngapi? Ya kwanza. Yaani sio kama hata ukafika umechukua kombe kwamba unakuja hadi wa pili wa tatu, yeye enda na pointi. Kadri unazidi kucheza ndio unazidi kusogea mbele. Yaani mpaka tufikie Simba sio leo. Uingie kwa finali hata mara 4 ndio utatufikia sisi.
Sawa, tumalize na hii. Mchezo wa leo unahisi unakwenda kushinda goli ngapi?
Mchezo wa leo bwana, unajua kuna kitu anazungumza kama wachezaji wataamka na afya yao, alafu Yanga wanabadilika kulingana na Nabi. Nabi ana aina tatu za uchezaji. Kwanza na kawaida anamsoma mtu dakika 10 15. Kwa hiyo hapa nategemea panapowahi na majaliwa tatu na kuendelea.
Waambie neno moja wananchi ambao hawaamini kwamba leo historia inakwenda kuandikwa.
Mimi nina imani wananchi wote wa Tanzania na Yanga Afrika tunakwenda kuingia nusu fainali. Iwe jua, iwe mvua, yani iwe isiwe, kwa njia yoyote leo. Mayele kama kawaida Ana goli hizo leo anatupia hizo. Anatupia hizo. Kwa hiyo tutegemee panapo majaliwa, yani kwa sababu na bahati nzuri sasa, bahati nzuri. Yani kesho kutakuwa hamna kazi kesho kwa ajili Yanga Afrika. Hamna kazi kesho.
Shukrani sana.
Haya.